Hapo mbele yenu kama ambavyo wamesema wenzangu ni viongozi wanawake wa ngazi ya taifa wa vyama mbalimbali vya siasa. Kutana leo kwa azimio moja la kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo chake cha kutimiza kauli ambazo amezithibitisha mara kadhaa ya kukutana na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Kama tulivyoona mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 wakati akilihutubia Bunge, aliahidi kukutana na viongozi wa vyama vya siasa ili kuweka mwelekeo wa kuendeleza na kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa taifa letu. Kwenye mkutano wake wa tarehe 3 ameweza kuruhusu hiyo mikutano iendelee, lakini ifanyike kwa namna ambavyo bado itaendelea kutufanya Watanzania tuweze kuwa wamoja, kwa maana ya kuwa na siasa za kistaarabu, watu wakosoane, lakini wakosoane kwa hoja. Kwa hiyo sisi wanawake viongozi tumepokea kwa mtazamo chanya, kwani suala hili linatuimarisha Watanzania wote ambao ni wanawake na wanaume tuweze kushiriki kwenye siasa bila vurugu, na hii itaongeza ushiriki wa wanawake wengi kwenye vyombo vya mbalimbali vya maamuzi. Tunapohitaji kukosoa, tukosoane kistaarabu bila kuathiri na kutweza utu wa mtu mwingine. Sisi wanawake pia tunaviasa vyama vyetu kuendelea kufanya hizi siasa za kistaarabu ili kuwavutia wanawake wengi zaidi waweze kuingia kwenye siasa. Tuliona kwenye mapendekezo ya kikosi kazi kwamba walipendekeza kuwa na asilimia 40 ya wanawake. Kama tunavyojua, wanawake hawapendi kuingia mahali ambapo pana vurugu. Kwa hiyo tukifanya siasa za kistaarabu tutawapata wanawake wengi zaidi. Lakini vile vile kuendeleza utamaduni wetu wa kuvumiliana panapojitokeza tofauti baina yetu. Vile vile tunasisitiza suala la kutimiza wajibu wetu wa kufanya shughuli zetu kwa mujibu wa sheria na taratibu mbalimbali za nchi yetu. Vile vile tunapendekeza pia kuwajengea uwezo wanawake wengi zaidi ili waweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunalisisitiza ni kudumisha umoja wetu na mshikamano wa taifa letu ambalo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ameonyesha tangu alipoingia madarakani. Nimesema kwa mara ya kwanza juzi tumeshuhudia mwaka mpya viongozi wa vyama vyote wamekaa pamoja. Na sisi wanawake hili ndilo hitaji letu kubwa, kwa sababu tunaamini kabisa tunapokuwa pamoja, kama kuna tofauti tunaweza kuongea na mambo yakaenda vizuri, huku tukiangalia pale ambapo tumekoseana basi tukaendelea kuvumiliana kama ambavyo tumesema tangu awali, kwa sababu tunaamini kabisa panapotokea machafuko au vurugu yoyote, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Hivyo tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu.
Naitwa Nancy Mrikaria. Mimi naomba nirudi kwenye vyama nikiwa kama kiongozi na viasa vyama vyote vya siasa. Mikutano ya hadhara imefunguliwa. Ninaomba sana twende tukafanye mikutano kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Tulifungiwa kwa sababu tulivunja taratibu. Sheria ni zile zile ambazo zipo wakati tunaruhusiwa hii mikutano. Kwa hiyo nategemea kwamba lile ambalo tulifanya tukafungiwa, tumeshagundua tatizo letu lilikuwa wapi. Kwa hiyo na viasa vyama vyote, viongozi wote, tunapoenda kufanya mikutano tufuate taratibu na sheria za nchi, kwa sababu vyama tuna wajibu ambao upo kwenye sheria na serikali ina wajibu ambao uko kwenye sheria, lakini pia jeshi la polisi lina wajibu ambao uko kwenye sheria.
Kama kiongozi wetu alivyosema, kunapotokea vurugu, mwathirika mkubwa ni mwanamke na mtoto. Rais wetu amefanya mambo mengi, hatuwezi tukayachanganua tukamaliza. Hili ni eneo tu ambalo wenzetu wa ulingo japo wamegusa kila mahali wamepitia, lakini kuna sekta ya afya amefanya vizuri, sekta ya elimu amefanya vizuri, yani sekta mbalimbali amefanya vizuri. Kwa hiyo na hili alilofanya juzi ni kubwa zaidi ambayo imegusa kila mwananchi, maana Tanzania tuko watu mbalimbali na wa vyama vingi. Kwa hiyo sasa ulingo Wamegusa sasa kila eneo, yani hii ya juzi imetugusa wote wote, wanawake wa vyama vyote, wananchi wote, tunapenda umoja. Hawa viongozi wetu wa juu wakishikamana, tunaamini huku chini tutakwenda vizuri.